Makosa yanayofanywa na baadhi ya wanawake mwanzo wa mahusiano ni kumuomba mwanaume pesa, na makosa makubwa yanayofanywa na baadhi ya wanaume mwanzo wa mahusiano ni kumuomba mwanamke penzi. Sasa leo nataka tuzungumze vizuri kuhusiana na mambo haya mawili ama makosa haya mawili. Kikawaida ama kimitazamo, haya ni mambo muhimu sana katika mahusiano na kila mmoja anatazamia jambo hilo kwa mwenzake. Lakini nataka nikwambie kuna namna unaweza ukayatumia mambo haya yasilete athari, lakini pia kuna namna unavyoyatumia mambo haya ndio inaweza kawa ni athari ama inaweza kawa ni sababu mpaka leo hujampata mwanaume wa maisha yako ama hujampata mwanamke wa maisha yako. Baki na mimi hapa hapo uweze kujua athari za kuomba pesa mapema ama penzi mapema ziko vipi. Naitwa Mwombeki Crispin, hii ni Mbeki TV. Haya ni mambo muhimu sana katika mahusiano, na pengine watu wengi tunatazamia mambo haya tunapoingia katika mahusiano, na pengine hizi ndio huwa sifa za mwanzo kabisa zinazotupa sisi mwongozo wa hapa tuingie, hapa tusiingie. Lakini ndio mambo pekee ambayo yatakupotezea wanaume wa maana sana katika maisha yako, ndio yatakupotezea wanawake wa maana sana katika maisha yako, kwa vile namna utakapotaka kuyatumia. Kwa hiyo tutajifunza namna gani haya mambo yana athari kubwa na kwa namna gani tunaweza tukayatumia haya mambo pasipo kutuharibia mahusiano yetu. Hawa ni watu wawili wenye maarifa tofauti pindi wanapoelekea mahusiano. Mwanaume ana zile sifa anazozitazama kwa mwanamke atakayemtaka katika maisha yake, na mwanamke ana zile sifa za mwanaume ambaye atakayemtaka katika maisha yake. Lakini tutazame, je, sifa hizi zina mwingiliano ama zinakinzana? Mwanaume anapotafuta mwanamke wa maisha yake, waga anamtafuta, tunasema wife material. Sasa sisi tunasema waga anamtafuta mwanamke mtiifu. Akili ya mwanaume waga inawaza maeneo haya pindi inapomtafuta mwanamke wa maisha. Lakini twende kwa mwanamke. Maarifa ya mwanamke anawazaje pindi anapomtaka mwanaume wa kweli? Mwanamke anapohitaji mwanaume wa kweli anamtaka mwanaume wa namna hii. Huu ndio ubongo wa mwanamke juu anavyomuona mwanaume, ama ndio vipimo vya mwanaume wake sahihi. Na huu ni ubongo wa mwanaume juu ya vipimo vya mwanamke. Sasa nini kinatokea wakati wanafatana? Kwa sababu kuyaelewa mambo haya maybe it take time. Ni kawaida mwanaume akimfuata mwanamke kumapproach, cha kwanza mwanamke anachokitazamia amepata provider, muwajibikaji, anayejali. Haya ndio mambo ya msingi mwanamke atayapeleka, ambapo haya mambo mwanamke anayatafasiri katika nini? Kipimo chake ni katika fedha. Kwa hiyo kukuomba pesa kwa mwanamke ni katika namna ya kuqualify zile sifa za mwanaume anayemhitaji. Twende kwa mwanaume. Mwanaume akikupenda ama akikuapproach atakudai sex. Sio, ushanielewa? Akiamini huu ndio upendo. Yaani ukimpa sex maana yake umekubali kwamba wewe nimeshakukubali. Yeye ndo anaona huo ndio upendo wake. Na anakuona wewe ni mwelewa. Sex ndio inamwakilishia upendo na uelewa wako juu yake. Na pengine huku tunaweza kuongeza hata kumsikiliza ama kumtii. Yaani unamsikiliza, unamtii kwamba nikakubali. Hii ndio mitazamo ya wanawake kwa wanaume pindi wanapohitaji kuwa katika mahusiano serious. Tumeona mwanaume akihitaji mahusiano serious atamtafuta wife material mwenye sifa za namna hii. Kitu ambacho wife material sifa zake haombi hela. Mara nyingi tumejenga ma wife material sio watu wa kuomba hela. Ila pesa mwanaume ataiweka kama ni jukumu lake la kumtunza mwanamke anayempenda. Tukumbuke mwanamke anayempenda ndio mwenye sifa hizi. Kwa hiyo mwanaume hatohitaji umuombe pesa, bali mwanaume atajua mke wangu inabidi nimhudumie, nimpe pesa, kwa sababu wife material hawaombagi pesa. Wakati huo huo mwanamke Yeye mawazo yake mwanaume ama husband material ni provider, si ndio? Atanihudumia. Kwa hiyo kipimo chake cha mwanaume sahihi katika maisha yake ni kumuomba nini? Pesa, ili afanyeje? Ahudumiwe. Umeona mitazamo inavyoanza kuingizana. Kwa hiyo mwanamke atakuomba pesa kwa sababu wewe si ndio mwanaume umekuja katika maisha yangu, wewe ndio provider, nipe. Usipompa, mwanamke atatafasiri wewe sio mwanaume unayemfaa katika maisha yake. Kwa hiyo anaweza akakuacha ama asikuone kama upo serious, akatafuta provider. Si umenielewa? Kwa hiyo mwanaume anatazamia hivi vitu kwa mwanamke. Once utakapomuomba hela mapema kwamba sasa tumeingia katika mahusiano, alafu hatuna muda unaanza kuniomba hela, mwanaume anaanza kukuondoa, wewe sio mke. Mwanaume anaanza kukuona wewe sio mke, anaanza kukufananisha na wale wanawake wengine, kwa sababu tunaelewa kuna wale wanawake wanajiuza kwa sababu ya pesa. Hii title imeharibu sana pia, wanajiuza kupata pesa. Sio, unanielewa? Kwa hiyo ukimwomba pesa at the first time, hamna muda, mwanamume ataanza kuingiza, huyu sio mke wa kuoa, huyu ananikubali mimi kwa sababu ya tamaa tu za mimi nimpe pesa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo anaweza akaachana na wewe kwa sababu kaamini wewe sio mwanamke sahihi, ama anaweza akakupa hizo pesa na akakutumia akaondoka, japo alikuwa na lengo zuri la kubaki na wewe na muendelee kuwa milele na milele, ifike hatua hata mfunge ndoa. Lakini kitendo cha kumuomba pesa kimemfanya akufananishe na wale wanawake wauni wanaowatumia wanaume kwa ajili ya fedha. Lakini pia na wewe mwanaume ukiingia na mwanamke katika mahusiano, first ukaanza kumuomba tendo la ndoa, hujamjua, hamjaelewana vizuri, hamjajuana vizuri, hamjaaminiana vizuri, yani leo mmeonana, kesho unataka aje geto umalize vitu vyako. Pia mwanamke atakuondoa katika hizo sifa za wanaume, kwa sababu mwanamke sifa zake za wanaume wa kweli ni hizi, si ndio? Tena niongeze na hii Sawa, hizi ndio sifa. Kwa hiyo unapoanza kumwomba penzi haraka haraka, mwanamke haraka ataanza kustuka katika akili yake, huyu mbona anahitaji au kanitamani. Kwa mwanamke sex anaiweka kama tamaa za kimwili, sio uhalisia wa mapenzi, ila pesa ndo anaiweka ndio mapenzi. Alafu wewe sex ndio unaiweka mapenzi, alafu pesa unaiweka kama kitu cha ziada, matunzo, baada ya kuridhika na vitu vyako ama vitu vyako. Sasa mwanamke anapoanza kuona kwamba huyu kanitamani, huyu hajanipenda, yaani jana tu leo nataka hivi hivi. Kwa mwanamke naye haraka, hata kama alikuwa na mipango mikubwa na wewe, ana malengo mazuri na wewe, anaanza kukuondoa katika akili yake kwa kukunyima hizi sifa na kuanza kusema okay, kama ameamua tuchezeane, basi na mimi nitamuomba pesa. Kwa hiyo kuna watu katika mahusiano wanajiuza ama wananunuana kirejareja pasi na kufanya biashara dhahiri. Kwa hiyo mwanamke atasema huyu anataka kunitumia, kwa hiyo anipe pesa, maanake kama anajiuza, na mwanaume atasema huyu anataka pesa, kwa hiyo nimtumie kama namnunua. Kwa mahusiano mengi ya siku hizi ni kuuza na kununuana. Sio kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo mitazamo yetu tayari imekingizana mwanzo kabisa wa mahusiano. Kumbuka nilishasema hivi ni vitu ambavyo pengine vinahitaji muda ku make sure kwamba huyo uliokuwa naye ni sahihi. Kwa hiyo why wakati mnaanza kutengeneza foundation yenu, mnaanza kutengeneza misingi ya mahusiano yenu, kwa nini msijipe muda kuhakikisha kwamba nyinyi ni watu sahihi kuwa pamoja? Na kuhusiana na sex isiwe sehemu ya vipimo vyenu, kuhusiana na pesa isiwe sehemu ya kipimo. Wakati mwingine unaweza ukamtoa tu out, sio kuja geto. Mnatoka out, mnaenda mnapiga story, mnazidi kujuana. Na ukitoka out unamrudisha nyumbani kwao, usiende kumdai tendo la ndoa. Si ndio? Wakati mwingine anakuita tu, tunaweza tukatoka, unaweza ukaja hapa. Hata kama unao nauli unaweza ukaitumia, kwa sababu lengo lako ni zuri, sio lengo lako la kumchuna. Kumbuka ukimwomba pesa atakuweka katika ile kundi la wanawake wanawachuna wanaume. Kwa hiyo ukiwa hauna unaweza ukamshirikisha, ukiwa nayo unaweza pia ukajiongeza. Kwa sababu mwanaume atapojishibisha kwa taarifa za kwamba wewe ni mwanamke wake wa kweli, hutohitaji kuomba, utapewa.
Ila kwa sababu yuko mwanzo, kipimo chake ni kuweza kukuangalia wewe ni mwanamke wa aina gani. Kwa hiyo hatuna maarifa makubwa ya kutofautisha wanaoomba hela. Wanaoomba hela wote sisi tunaweka katika kundi moja tu la wauni. Ushanifahamu? Kwa hiyo pia mwanamke sio lazima leo baada ya kupata huyu, yani wewe maisha yako yalikuwa yako sawa tu, baada ya kumpata huyu kodi ndio imeisha, baada ya kumpata mwanaume ndio madeni yamekuja, baada ya kumpata mwanaume nguo za kuvaa ndio hauna, baada ya kumpata mwanaume mama anaumwa, sio nani katika kidole, mambo ndio yamekuwa mengi ili umuombe huyu mwanaume fedha. Kwa hiyo mwanaume anaanza kuogopa sasa, huyu hapa sijaingia naye kwenye ndoa, ama sina muda naye mwingi. Nikiwa na muda naye mwingi ndio ataifilisi. Kumbe mwanamke anaenda kukuomba kwa kiasi tu. Akishajihakikishia kwamba wewe ni mwanaume wa kweli, mwanamke anaacha kukuomba pesa. Si umeona? Sasa tupo katika mazingira ambayo tunaanza kutengeneza makosa mapema, tukiamini baada ya muda tutajirekebisha, which tunaanza kuharibu na hatutokuwa na huo muda wa kujirekebisha, kwa sababu wenzetu watatuacha baada ya mwezi mmoja, miezi miwili. Wenzetu watatuacha baada ya mwezi mmoja, miezi miwili. Kwa hiyo utajikuta wakati mnaanza na nguvu kubwa sana, lakini baadaye unakuta mwenzako anajiweka mbali sasa na wewe. Mara kuonana baada ya miezi mitatu, na kiukweli ulikuwa na mpango mizuri sana ya kuwa naye katika mahusiano. Ulikuwa unasema huyu ndio mwanaume sahihi kwangu. Ulikuwa unasema huyu ndio mwanamke sahihi kwangu. Lakini unaanza kumuona anajiweka mbali. Maana yake ni nini? Tayari kisha kuondoa katika zile sifa za mtu anayemhitaji. Kwa hiyo wote mnaweza mkawa ni bora, lakini kutokana na mnazungukana, ni mnakingizana kitaarifa, kimatakwa, kiuelewa, mnajikuta wote mnajiona sio bora. Wewe unamwona huyu sio mke, na wewe anakuona wewe sio mume. Sawa? Wewe unamwona huyu malaya anapenda pesa, na yeye anakuona wewe ni malaya eat and learn, unataka kunitumia na kuondoka. Sio, ushanielewa? Lakini mkijipa utulivu, mkaanza kuelewana one in another, pengine mnaweza mkatengeneza kitu. Sasa nini kifanyike kuweza kuhakikisha unaweza ukampata mwanaume sahihi na asikukimbie, ama ukampata mwanamke sahihi na asikukimbie? Nikianza na mwanamke, mwanzo wa mahusiano mwanaume anapokufuata kuapproach, kwa sababu tunasema mwanzo wa mahusiano ndio kwenye foundation, ndio kwenye misingi yenyewe. Pale ndipo tunapotengeneza mahusiano katika namna ya tutavyoondoka na mitazamo ya wenzetu. Kuwa mtulivu. Haina haja ya kurush kuomba pesa haraka, kuhitaji vitu kwa haraka haraka, kumfanya mwanaume aone you are too much, ni mzigo mzito. No, relax, be you. Kuwa wewe. Sawa, don't even pretending. Acha hata kujifanya una mambo mengi, yani no. Kuwa wewe. Kuwa katika ubora. Kuwa katika namna ya sifa zile za mwanamke. I know unazijua sifa za mwanamke na unazo hizo sifa, ila tu kutokana na maisha umeamua tu kujizima data na kadhalika, kutokana hauamini tena wanaume. Lakini once ametokea mwanaume na unadhani unampenda na unataka kuwa naye, then be you. Jipe muda kumuelewa, kumjua, kujua kazi zake, kipato chake, nia yake kwako, malengo yake. Jitahidi kuvijua hivi vitu taratibu. Lakini pia endelea kuwa na stara, sio jana akakujua, kesho anataka mzigo. Wanaume wapo wana tabia hiyo. Even if wale wanaume wa kweli, atakuapproach kesho atataka mzigo. Usirash ukasema no, nisipompa mzigo atanikimbia. No, endelea kujitunza, endelea kumuonyesha kwamba maybe we need time for this. First tujuane na vitu kama yani, even if kwa mwanaume itakuwa inamuia vigumu, lakini that is the hiyo ni sign mojawapo ya wanaume tunaielewa sana kwamba huyu mwanamke kama kwangu mimi pia ananifanyia hivi, na maana hamna mwanaume anaweza kambabaisha. Lakini ile leo kesho nimekula, naanza kuona wewe ni urahisi, naanza kuona kama kuna wengine nao pia wanapata kiurahisi kinamna hiyo. Kwa bado endelea kujistiri, kumuonyesha kwamba mimi nina malengo marefu na wewe. So usilash kuhusiana na sex, tupo tuta sex tu, even if baada ya miezi kadhaa, lakini kuna mchakato lazima tuupitie. Sio, ushanielewa? Kwa hiyo kuna mazingira yaepuke kuwa na stara kama mwanamke katika hayo maeneo. Kuwa bora na jipe muda. Pesa sio kila kitu. Kuna wakati unaweza ukawa na shida kweli ukatoa kipimo cha fedha, lakini mimi naelewa, nadhani unanielewa nikisema usiwe muombaji pesa. Najua ni namna gani nyinyi mnaombaga pesa kwa wanaume msiowapenda ama kwa wanaume mnaotaka kuwatumia, na mnajua namna gani ya kumuomba pesa mwanaume anayempenda. So kama unaomba pesa pia, kuwa mwanamke yule ambaye sio wa kukomoa kwenye kuomba pesa ama shida zako.
Kwa hiyo hilo unaweza ukalifanya na nakuhakikishia mwanaume atakayekupenda na akaja kwako kwa nia njema hataweza kuondoka kama utabehave katika namna nzuri. Lazima ata highlight na ataona wewe ni mwanamke wa kumfaa. Lakini tukija kwa wanaume, nini tufanye? Pia tunahitaji muda. Unapomapproach mwanamke usiwe na haraka ya hii kitu. Kuna wanaume tunawatongoza wanawake leo leo na leo leo tunataka kwenda kuwalala. Na tena tunakomaa, unanifanyaje? Kama unanipenda, he? Yaani umenitongoza jana, leo ndo kama nakupenda nije ghetto, nisipokuja ghetto sikupendi. Jana tunawezaje tukapendana leo tumeonana na tena tutapendana katika namna ya kufanya mambo mengi sana? No. Lazima tu appreciate kwamba tuna lengo ama tuna wazo la kuwa bora. Sio kwamba tunapendana kweli. No. Nimekuwa interest na wewe, natamani wewe ndio mwanaume ninayekupenda. Wewe ndio mwanamke ninayekupenda. So we need time to make sure kwamba ndio wewe. Kwa mwanaume pia jipe muda, usiombe ombe sex kwa mwanamke mapema. Mwache na stara zake. Sometimes unaweza ukaomba, it's okay. Akikuonyesha stara kwamba no, muda bado, heshimu mawazo yake. Cause ukilazimisha utaenda kumpoteza mwanamke bora katika maisha yako. Pengine ndio atakuona huyu ndo wanaume wale wale eat and learn. Wanawake wamepitia mengi, wanawake walishawaamini wanaume kudhani kwamba huyu ndio mume wangu, acha nimpe kila kitu. Then baada ya kupata kila kitu wanaume wanakimbia. Kwa hiyo usiwe mwanaume wa namna hiyo ukamuogopesha mwanamke. Lakini kingine, provide for her, mpe pesa even if bado ni mapema. Usisubiri akuombe ama usubiri katika mtego wa kuomba. Na ndio maana nikasema take time kumuelewa ili uweze kuplay katika zile sifa ambazo yeye pia anaziakisi kama highlights za kumuona mwanaume bora. Kwa hiyo play the part kama mwanaume wake this time. Hamna muda mrefu, lakini vipi amekula, anakula vipi, maisha yake yakoje? Lazima tuanze kuyajua maisha ya mwenzako. Pengine umemkuta kweli katika wakati mgumu. Kwa hiyo usianze kusema nimekutongoza jana tu leo naomba hela, ina maana mimi nisingekuwepo ungekufa. Maybe angekufa au maybe angeenda kujiingiza katika makundi mabaya, lakini Mungu amekuleta. Kwa hiyo lazima uelewe pia mazingira ya huyo mtu unayempenda yakoje. Ukielewa mazingira yake, kuna vitu utavifanya pasi na kuombwa. Kwa be provider, kuwa provider kwa huyo mwanamke. Usisubiri akuombe pesa, muhudumie japo taratibu. Vipi mke wangu, kuna sehemu umekwama, vipi kazi leo nauli? Kwa sababu ukimjua utagundua huyu nauli kwa siku kwenda kazini anatumia bei gani na uwezo wake ukoje, hela hana pa kupata na kitu kama hicho. Ili umwepushie mazingira ya vishawishi, anza kuprovide. Kwa hiyo hiko ndio kitu tunachotaka kukifanya wanaume katika namna ya kutengeneza foundation nzuri kwenye mahusiano yetu. Nasema mwanzo wa mahusiano ndio penye misingi imara ya kujenga mahusiano bora na endelevu. Lakini mwanzo ndio sehemu pia tunaweza kubomoa mahusiano yasiendelee ama yakaendelea lakini yasiwe bora. Kwa hiyo nikirudi kwa kifupi kuweza kuelewesha somo letu zima leo tuliongea kuhusu nini? Makosa mawili yanayofanywa na wanawake na wanaume. Kosa la mwanamke ni kuomba pesa wakati wa mapema. Tumejuana jana, tumetongozana, tumekubaliana, kesho unaanza kunipiga vibomu. Hilo ni kosa ambalo mwanamke tumejifunza leo utakiwi kulifanya, kwa sababu kipimo cha wanaume kwa wanawake bora ni wale ambao hawaombi pesa katika njia ya mapema, kwa sababu wanaamini mwanamke wake hamuombi pesa. Kwa hiyo usiombe pesa, matokeo yake jipe muda kama tulivyosema kuweza kumjua mwenzako, nia yake, kipato chake, ili usije ukampoteza mwanaume bora, kwa sababu mwanaume anawachukulia wanawake wanaomba pesa ni wanawake wauni. Kwa play hiyo part vizuri. Lakini kwa wanaume tulisema pia usiombeombe mapenzi. Kuomba kwako mapenzi, mwanamke anaweza asikuombe hela, lakini uharaka wako kuomba mapenzi, mwanamke anaweza kuona huyu ndo wanaume wale wale, nikimpa tu ananikimbia. Kwa kabla hajanikimbia na mimi anipe pesa. Kwa unakuwa katika mahusiano ya kujiuza kirejareja. Nadhani umenielewa, kuna mengi nimezungumza. So najua kuna vitu umejifunza. Haya ni makosa ambayo hutakiwi kuyafanya mwanzo wa mahusiano. Subirini mpaka mkomae, mjuane, ili iwe hata kuomba pesa haina tena athari, kuomba penzi haina tena athari, kwa sababu mshajuana nia zenu, malengo yenu yashakuwa pamoja, mshaaminiana vya kutosha, then hakutakuwa na tatizo tofauti na kuomba hilo jambo mwanzo kabla hamjajuana. Najua umefaidika sana na hili somo. Usiache kutazama masomo yangu mengine mengi tu mazuri ambayo yatakujenga na kukufundisha. Hadi wakati mwingine tena, mimi naitwa Mombe Crispin.